Hivi ikitokea siku moja ukamkuta ex wako ni rafiki wa rafiki yako, utavunja urafiki na rafiki yako au utaendelea nao wote wawili? Karibu kwenye tambala hili mtu wangu, mimi naitwa Rio. Samahani, rafiki yangu alikuja kuniomba msaada, ikabidi niende kumsaidia. Kwa nini uliniacha niandae shughuli ya wanawake halafu wewe ukashindwa kutokea? Ndio maana nakuomba msamaha. Chochote unachokitaka mimi nitakifanya tu. Mwanzo nilikuwa kipaumbele kwako, lakini sasa hivi naona kuna mtu kachukua nafasi yangu. Sijasema ni rafiki yangu, lakini ni mtu muhimu sana kwangu. Oho, nimeelewa sasa. Inawezekana ni ex wako huyo au mtu ambaye unammendea sana. Nimekuomba msamaha, lakini kwa nini unielewi? Nilijaribu kukupigia lakini sikufanikiwa kukupata. Acha uongo bana, nishakusamehe. Hao ni marafiki wawili ambao wanapendana kinoma. Huyu anaitwa Elma na huyu anaitwa Olivia. Leo Elma amekuja zake supermarket huku kununua baadhi ya mahitaji yake. Akakutana na huyu mwamba hapa anaitwa Anderson. Ni wewe tena? Nilifikiri umenuna jana. Sio shida zako. Naweza kukusaidia mzigo? Hapana, tunaweza kuwa marafiki tu. Sihitaji msaada wako. Kisha bibie akajichenga zake. Baada ya kufanya malipo na kila kitu, ila natoka tu, mchizi akamwahi na kumwomba tena msaidie kubeba mizigo. Mwisho bibie akawa amekubaliana na mchizi. Ushindi wa kwanza kwa mwana ukawa umepatikana hivyo. Upande wa pili huku, leo Olivia amekuja na rafiki yake hapa nyumbani. Huyu anaitwa Sam. Wakati salamu za hapa na pale zinaendelea, akaingia Elma. Akashangaa kinoma kumwona Sam pale. Inaonekana ni watu ambao wanafahamiana sana. Olivia akawa ametoa utambulisho pale. Kwa hasira Elma akawa amesepa chumbani. Olivia akawa ameshtukia huu mchongo. Mbona kama mnaonekana mnajuana kila mmoja? Subiri, nitakupigia. Kisha mchizi akajichenga zake. Upande wa pili huku Elma kachachamaa kinomu na mbewa. Hataki kabisa mazoea. Lakini Olivia akamwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea jana na mwisho yakawa yameisha. Elma amemletea rafiki yake zawadi leo baada ya kutolewa out na mshikaji wake. Kwa nini ulinificha hizi taarifa awali? Na huyo mwanaume mwenye bahati ni nani? Nilikutana naye siku ile ambayo ulinitelekeza. Nahisi nimeanza kumpenda kabisa. Wewe unampenda, si unahisi, na unapaswa kunishukuru mimi kwa lile wazo ambalo nilikupa ufanye. Bidada akawa kapagawa kinomu na mbiwa, huku tambi ukawa unazidi kukolezwa moto na Olivia. Elma akaonyesha baadhi ya vitu ambavyo mchizi amemnunulia pale. Sam leo kamtoa out Olivia. Sasa akawa anamuulizia kuhusu rafiki yake Elma anaendeleaje. Yupo vizuri, lakini ameenda kwa mpenzi wake. Mpenzi wake ndiyo ana mpenzi. Unadhani msichana mzuri kama yule anaweza kukosa mwanaume? Mimi nilifikiri yupo single. Vipi, umempenda? Hapana. Olivia anampenda kinoma mchizi, na hata alivyoulizia hizi habari ni kama amemchoma moyo na mkuki vile. Sasa Elma anajipiga makeup ya kwenda unaambiwa. Olivia akawa ameingia na kumuuliza unaenda wapi? Akamwambia kuwa ana mtoko leo. Oh, na mpenzi wako sio? Hapana, bado hatujafikia hiyo hatua bana. Wakati wanaendelea kupiga hadithi, mlango ukagongwa. Atakuwa yeye huyo. Olivia kaagizwa kwenda kufungua mlango, huku Elma akiendelea kumalizia kujiandaa. Wakati utambulisho unaendelea pale sebuleni, Elma kaja tayari kwa mtoko na mshikaji wake huyo. Sasa nimemjua mwanaume ambaye ameuiba moyo wa rafiki yangu Olivia. Nilichokuwa nasema ni kuwa Anderson ni mtu mzuri sana. Kisha wakasepa. Elma ametoka zake mtoko, amekasirika kinoma. Nini shida? Umeniudhi sana. Kwa nini? Kwa nini ulimwambia Anderson yule ujinga? Unaongea nini? Umemwambia ameiba moyo wa wapi? Sijafikiria hata kumkubalia bado. Kwani shida nini? Yule mwanaume ni mzuri tu, unapaswa kumng'ang'ania. Bibie alifoka kinomo naambiwa. Yule ni tajiri na ana pesa. Sihitaji pesa zake. Mimi ni mhasibu na nafanya kazi kwenye kiwanda kikubwa tu. Pesa ipo, nahitaji nimjue kwanza. Rafiki yake aliendelea kumsisitiza kuwa anahitaji mwanaume ambaye atamtunza, lakini bidada akawa anahitaji amjue kwanza huyo mwanaume, sio kukurupuka tu. Akasema hajaipenda ile tabia kabisa. Mwisho Olivia kaomba msamaha tu. Elma akiwa sebuleni ameketi, mlango ukagongwa. Ile ameufungua tu, aliyeingia ni Sam. Hawa waliwahi kuwa wapenzi. Unafanya nini hapa? Nimekuja kumuona mpenzi wangu. Mpenzi wako hayupo hapa. Huyu aliyesimama mbele yangu ndiye mpenzi wangu. Una kichaa wewe? Usiwe hivyo mpenzi, nimekumisi sana. Mimi sio mpenzi wako. Mimi na wewe hatujaachana. Tuliachana ulipopotea tu na sikujua uko wapi. Mimi sijali hilo. Ni miaka mingi imepita, kila mtu achukua 50 zake tu na kutaka wewe, labda ndotoni. Wakati Sam anajaribu kumkumbatia Elma, Olivia kaingia. Oya we, nini kinaendelea hapa? Tulikuwa tunaongea tu. Maongezi gani hayo ambayo yaliwafanya msogeleane hivyo? Umesahau kuwa huyo na mpenzi wake? Elma akataka kujitetea pale. Unapaswa kuwa na aibu wewe. Unataka kutoka na mwanaume ambaye umekutana naye hapa tu na unajua kabisa una mpenzi wako. Zogo lilikuwa kubwa kinomo, naambiwa. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baina yangu na Sam. Kwa hasira Elma akajichenga zake. Haupaswi kuongea hivyo na rafiki yako. Hautakiwi kunifundisha namna ambavyo natakiwa kuongea na rafiki yangu. Basi naomba nikupe muda. Sam akasepa zake. Leo Elma ameletwa nyumbani kwa Anderson. Wanapiga urabu taratibu, huku akipasifia pale ndani kuwa ni pazuri kinoma. Mchizi leo alijichana kwa bibie kuwa anampenda na anahitaji awe mwanamke ambaye ataishi naye maisha yake yote, lakini bibie akamwambia kuwa haoni kama ni mapema sana, kwani walipaswa wajuane kwanza. Lakini mchizi akaendelea kukazia kuwa anamuhitaji sana. Unajua, nilipoachana na mpenzi wangu Nikaamua nijipe muda kwanza. Inawezekana vipi mtoto mzuri kama wewe uachwe na mpenzi wako? Ndiyo hivyo. Vipi kuhusu wewe? Msela akatoa hadithi yake ya kwa nini yupo single, na kubwa zaidi ni kuwa mwanamke alimwacha na kwenda kwa mwanaume mwingine. Walipiga stori sana pale, unaambiwa. Leo Sam amekuja tena hapa, akaingia bila hata hodi. Hivi ndivyo ambavyo mnaingia kwenye nyumba za watu? Mlango ulikuwa wazi, ndio maana nikaingia. Ehe, unataka nini? Nahitaji kuongea na wewe, kuna mambo tuyaweke sawa. Mambo gani hayo? Unataka kurudiana na mimi kwa sababu nimekutana na wewe kibahati? Niligundua kuwa wewe na Olivia ni marafiki na unaishi naye, ndio maana nikawa karibu naye ili nikutane na wewe. Unanitafutia matatizo kwa rafiki yangu. Naomba uache kuwa unakuja kuniona. Mimi sijali Olivia atanifikiriaje, nimekuja kukuona wewe, anakupenda. Mchizi akalazimisha kuwa wao ni marafiki tu. Nina mpenzi wangu, acha kunisumbua, mimi sijali hilo, nahitaji turudiane. Sasa mawazo yakawa mengi kwa bibie, muda wote anamwaza Sam tu na haelewi kwa nini anamwaza wakati alishaachana naye. Mara Olivia kaingia. Nimegundua kuwa Sam amekuwa akija hapa mara kwa mara kukuona, una jambo naye eh? Hilo ni swali la kijinga, unajua kabisa nipo kwenye mahusiano. Naonekana mjinga kwako? Unafikiri sijui kuwa kuna kitu kinaendelea kati yenu? Muache, wewe endelea tu na Anderson, hilo ni gumu sana kwako. Nilifanya makosa kukutambulisha kwake. Bibie alifoka sana, unaambiwa. Kwa nini macho yako yanahangaika na vitu ambavyo sio vyako? Si una bwana wako? Hii ni mara yangu ya mwisho kuja kukuambia haya, sitarudia tena. Leo Anderson na Sam wanapiga story kuhusu kupanua biashara ambayo wanaifanya kwa pamoja. Katikati ya mazungumzo akaingia Elma, ikabidi Anderson awatambulishe pale, lakini hajui kama hawa watu wanafahamiana vizuri tu. Bibie akaomba msubiri sebleni mchizi. Sam akamwomba mchizi aende uani kidogo. Elma akawa haelewi nini ambacho kinaendelea pale. Mara ghafla Sam naye akafika pale sebleni. Unafanya nini naye huyo? Una maana gani? Kuwa makini. Una maana gani? Mchizi akawa amejichenga. Mungu wangu, wanajuana. Anderson alisubiri sana, mwisho Sam akarejea, lakini akaomba aondoke na mazungumzo watayamalizia wakati mwingine. Kisha Sam akasepa zake. Olivia akiwa zake sebleni, Elma kaingia. Umetokea wapi? Nyumbani kwa Anderson. Halafu unajua nimekutana na Sam huko, sikujua kama hawa watu wawili wanafahamiana vizuri. Wamejuana vipi? Hata mimi nilitaka nikuulize. Sam ni mpelelezi na Anderson ni mfanyabiashara. Sasa biashara gani wanafanya pamoja hawa? Mimi sijali. Elma akajichenga zake. Kumekucha asubuhi, Elma anafungua mlango na anaingia ni Sam. Karibu sana Sam. Baby, Sam acha, naomba uketi. Nini kilitokea jana? Nilikuwa na hofu kuhusu wewe. Unapaswa uwe makini ujue. Unaniambia niwe makini, mara hutaki kunipoteza. Haya yote yana maana gani sasa? Ukiumia wewe, siwezi kujisamehe mimi mwenyewe. Hautakiwi kunijali wewe, mimi nitajijali mwenyewe. Lakini pia mtu ambaye anatakiwa kunijali ni mwanaume wangu, sio wewe. Mchizi aliishiwa pozi kabisa, unaambiwa. Mwisho akajichenga zake. Sam leo ametoka na Olivia. Vipi, ulimwomba msamaha rafiki yako kwa namna ambavyo uliongea naye mara ya mwisho? Nasema haya mbele yako. Haunioni mimi, unamuona yeye tu. Wewe ni kama dada yangu tu, sina hisia zozote na wewe, lakini yeye unamuona licha ya kuwa na mpenzi wake. Subiri kwanza, kwani kuna kitu gani ambacho mimi sina? Tuna historia mimi na yeye, mimi ndiye mwanaume wake wa kwanza. Sasa nimejua nyie wawili mnataka kurudisha majeshi. Yupo na Anderson, ni uongo. Nyie wawili ni wapenzi na ndio maana umenikataa mimi, sio? Hata kama isingekuwa hivyo, mimi na wewe tusingedate kabisa. Bibie akasepa zake kwa hasira. Olivia amefika nyumbani mkuku mkuku, naambiwa umekuwa ukilala naye kwa kificho, sio? Elma akawa anashangaa tu. Usinifanye mimi mpumbavu kama sijui. Wewe na Sam ni wapenzi, kwa nini ulinificha hizi taarifa? Bibie aliendelea kufoka kinomu, naambiwa inatosha sasa, usiongee na mimi hivyo, nini kitatokea? Elma akasepa. Kwa hiyo unanipiga? Umeniibia mwanaume wangu na umeona haitoshi, unataka kunipiga tena? Aliongea kwa hasira kishenzi pale, unaambiwa. Leo Sam na mshikaji wake Anderson wanapiga soga kuhusu biashara yao tu. Niambie itagharimu kiasi gani ili nikutumie kwenye akaunti yako ya benki. Nimekutumia taarifa zote kwenye email yako. Sawa, nitazitazama. Vipi kuhusu David? Sijamuona muda mrefu sasa. Alienda kuweka mambo yake sawa huko kijijini, labda anaweza kurudi wiki ijayo hivi. Sam amekuja tena kukutana na Elma hapa. Umeyazingatia niliyokuambia? Hata sielewi. Ulinionya niwe mbali na rafiki yako mwenyewe. Kwa nini sasa? Ni kwa ajili yako. Mchizi akamsogelea bibie na kumpa kisi la maana, naambiwa bado unanipenda, usikatae hilo. Ghafla akaingia Olivia. Kwani wewe hausikii? Unaweza kumwacha huyu mwanaume na uende kwa mwanaume wako? Jamaa akajaribu kujitetea, lakini ni kama anaongeza mafuta kwenye moto. Bibie aliwaka kinomo, naambiwa. Alimfokea sana Elma. Elma hakupenda kabisa hiki. Mwisho akajichenga na kuja chumbani moja kwa moja. Alikuja hapa kutafuta nguo zake tu, tayari kwa kusepa hapa ndani. Hataki kabisa manyanyaso, kisa tu anaishi kwake. Huku sebleni bado Sam anamlaumu Olivia kwa kila ambacho amekifanya, lakini Olivia hakuna kitu ambacho alikuwa anakielewa kabisa. Kitu kilichokuwa kinafanya kazi hapa ni wivu tu, naambiwa. Muda kidogo Elma akatoka na vitu vyake. Sasa unaenda wapi? Unaenda kuishi naye sio? Sam akajaribu kumfuata Elma, lakini Olivia akawa anamzuia tu. Hautoki hapa na kuambia. Unaona ulichokifanya? Nimefanya nini? Anaenda kuishi na mpenzi wake. Kwani kuna shida hapo? Vipi, utakunywa juisi au? Mwamba alimind kinomu, naambiwa. Kisha akasepa zake. Olivia akiwa sebleni akapokea simu kutoka Ofisini ikimtaka aende ofisini, lakini aligoma kinoma. Akamwambia kuwa amdanganye tu bosi wake kuwa yupo mtaani anawatafuta wateja wa bima. Bibie hakutaka kabisa kufanya lolote. Upande wa pili huku Anderson yupo na Sam na David. Leo wanacheza zao pool table tu hapa, huku wanamzungumzia mpenzi wake Anderson. Anderson alieleza malengo mengi sana ambayo ameyaweka kwa huyu mwanamke, akawaambia namna ambavyo hataki kuharakisha vitu kwa sababu ya upendo wa dhati ambao yupo nao kwa kipenzi cha moyo wake. Nitamlinda na kumtunza mwanamke wangu kama malkia vile. Usiruhusu muonyeshe mwanamke wako kuwa unampenda sana, utateseka kinoma. Anderson ikabidi amuulize Sam, vipi kuhusu wewe? Nampenda, nitamfanya kitu kibaya sana mwanamume ambaye atajaribu kumsogelea. He, nikafikiri upo single mzee. Utani wa hapa na pale ukaendelea mtu wangu. Leo Olivia amekuja kutembelewa na mfanyakazi mwenzake hapa ndani. Huyu anaitwa Iris. Leo ofisini kulikuwa na nyaraka muhimu sana, nyaraka ambazo ulipaswa kuzisaini wewe mwenyewe, lakini haukutokea vile. Ikabidi hadi niwadanganye mabosi kuwa unafanya kazi nje. Sasa kwa nini hauji ofisini? Wewe acha tu, nina mawazo kinoma yani. Hapa nahitaji hata nipate likizo tu. Rafiki yako Emma yuko wapi? Sijamuona hapa. Atakuwa sawa. Una maana gani kusema hivyo? Au hamuishi pamoja tena siku hizi? Nimekwambia yupo salama. Iris akajua tu hapa kuna tatizo. Baada ya kutoka kwa rafiki yake, Elma alikuja kuishi na Anderson huku. Usiku akiwa amelala, Anderson akawa ametoka kitandani kwa kunyata, akaelekea kwenye kabati, kisha akachukua funguo fulani hivi kwa siri na kusepa zake. Wakati wote huo Elma alikuwa anaona kila kitu ambacho kinaendelea pale. Mchizi alipotoka tu naye akanyanyuka kitandani. Kwa nini alikuwa ananyata? Anaenda wapi? Akaamua amfuatilie kwa nyuma. Mwisho akapuuzia na kurudi zake kulala. Olivia leo anamlalamikia rafiki yake Iris kuwa anatamani aachane na ile kazi kwa sababu bado hadi hivi sasa hajafikia idadi ya wateja ambao alikuwa amejiwekea, lakini rafiki yake akamwambia kuwa asifanye hivyo, kwani kuna watu wanatamani hata kicho ambacho anakipata yeye, lakini wanaendelea kuginga tu. Olivia alilalamika sana, unaambiwa kitu ninachokitaka kwa sasa ni kupumzika tu, maana mawazo naona yananizidia tu. Sasa kwa nini usiombe ruhusa ya mapumziko kuliko kuacha kazi? Sidhani kama nitakubaliwa. Basi omba likizo ya ugonjwa. Mwisho Olivia akafurahi kinoma. Iris akamuulizia Elma, hapo akawa amemchanganya sana Olivia, hakutaka kabisa kulisikia hilo jina la Elma, unaambiwa. Sasa leo Elma akiwa kwenye pitapita zake huku ndani akaona chumba kimoja hivi ambacho huwa hakifunguliwi mara kwa mara. Akasikiliza kidogo, kisha akataka kukifungua, lakini kikawa kimefungwa. Ikabidi akatafuta funguo za chumba kile, mwisho akazipata kwenye kabati na kwenda kufungua ili ajue kuna nini ambacho kipo mle ndani. Ila amefungua tu akakuta chumba kina giza kinoma, halafu kuna mwanamke amefungiwa mle ndani. Huyu bidada inaonekana amefungiwa muda mrefu sana humu. Bidada akaanza kuomba msaada kwa Elma, lakini Elma aliogopa kinoma. Wewe ni nani? Kwa nini upo hapa? Na kwa nini umefungwa na cheni? Nimefungiwa na shetani, yule muuaji. Nani shetani? Anderson. Elma alishangaa kinoma, unaambiwa. Anderson hawezi kufanya hivi, ni mtu mwema sana unajua, hauwezi kuelewa, lakini yule ni mnyama, naomba unisaidie. Elma akachukua maamuzi ya kumsaidia, akamfungulia na kuchukua maamuzi ya kumtoa nje, huku bidada akiwa anaugulia maumivu makali kinoma, unaambiwa. Olivia akiwa ametulizana zake hapa, akapokea simu kutoka kwa Sam akimwomba kuwa aende kwa Elma akamsaidie kazi, kwani anamwandalia birthday party ya kificho mpenzi wake Anderson. Aliposikia hivyo tu alilalamika kinoma. Kwa hiyo kama anamwandalia party, mimi niende kama mfanyikazi wake wa ndani au? Alimind kinomo, naambiwa. Upande wa pili huku Elma anamtoa Valentina mle ndani, lakini kabla hawajatoka nje mwamba kaingia. Unadhani unafanya nini? Unavuka mipaka. Akamshika binti kisha akamtupa kule, akajibamiza chini. Elma aliogopa kinomo, naambiwa. Leo Sam amekuja nyumbani kwa Olivia, analalamika kuwa kuna shida gani, maana anampigia simu Elma hapokei kabisa. Inawezekana labda akili zake zimemjia na hakutaki tena. Tatizo ni kuwa alikuwa hapokei simu, baadaye kazima kabisa. Labda yupo honeymoon na mpenzi wake, na sisi tuendelee na mahaba yetu. Hebu niache, nishakwambia wewe ni kama dada yangu tu, mimi sio dada yako. Elma ametoka zake kuoga na kumkuta mchizi amekaa zake kitandani hapa. Hey, naomba uvae hizi nguo. Bibie kwa hasira akachukua nguo na kwenda kuzivaa. Bibie alikuwa na hasira kinomo, naambiwa. Umependeza sana, bora niondoke hapa, ndiyo nyumbani kwako. Unaumwa eh? Yule mwanamke umemfungia na umemtesa kiasi kile, halafu najiona upo sawa. Yule alikuwa mpenzi wangu kabla sijakutana na wewe. Nilikuwa nafikiria kumwacha aende baada tu ya mimi na wewe kuingia kwenye mahusiano rasmi. Hauko sawa wewe, unahitaji usaidizi. Unamfungiaje yule binti asiye na makosa? Nitakuambia ili usifanye kosa kama lake, lakini kwa sasa nipo kwenye mahusiano mazuri na mwanamke ninayempenda. Mchizi ikabidi ampe mkanda mzima bibie namna ambavyo ilikuwa. Siku moja wakiwa kitandani wanajiandaa ili sherehe ifanyike, mchizi alitoka kwenda kuchukua kifaa fulani hivi kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Hicho ni kwa ajili ya nini? Huwa navitumia kabla sijaanza sherehe. Bibie aligoma kinoma huo mchezo wa kufungwa kabla ya sherehe, lakini mchizi akatumia nguvu. Bibie alilalamika sana unaambiwa, lakini mchizi akalazimisha tu. Mchizi akasimama na kumfuata bibie, lakini Elma hakutaka kabisa kuguswa. Jamaa alijitetea sana unaambiwa, lakini bibie aligoma kinoma. Siwezi kuwa na wewe monster. Elma aliongea kwa uchungu sana, huku machozi Machozi yanamtoka. Baada ya yale majibizano, mchizi alifanikiwa kumfunga Elma pale kitandani. Muda kidogo mchizi akamletea chakula ili apate chochote kitu. Tafadhali, sitaki kula chochote, niache niende nyumbani. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo ninakupenda kwa dhati. Hii sio namna ya kumuonyesha mtu upendo. Hauwezi kunifunga hivi tena kinyume na matakwa yangu. Sikiliza, naelewa namna ambavyo unajisikia, ndiyo maana nafanya hivi kwa ajili yako. Bibie alieleza maneno ya uchungu sana unaambiwa, na mwisho akamwambia kuwa kama nampenda kwa dhati basi ni heri amwache aende. Usilie, unaumiza moyo wangu najua. Mchizi maneno yale akamchoma kinomu naambiwa, kisha akaamua kusepa tu. Upande wa Olivia huku yupo na rafiki yake Iris. Mawazo ni mengi unaambiwa, sipo sawa kabisa. Shida nini? Si yule mwanamke Elma ameniibia mwanaume wangu. Rafiki yake alicheka kinomu naambiwa. Kwa nini? Ni mbinafsi sana. Hebu fikiria, nilimtambulisha kwa mwanaume wangu, ikatokea tu kuwa eti ni ex wake. Sasa hivi amenizunguka, wamerudiana tena. Olivia alilalamika sana, lakini si uliniambia sio mpenzi wako, ni crush wako tu, imekuwaje tena ni mwanaume wako? Olivia alilalamika sana. Mwisho akamuuliza kuwa wewe uko upande gani? Niko upande wa ukweli. Olivia akawa amemtimua rafiki yake. Upande wa pili huku Elma bado amefungiwa chumbani. Mchizi amekuwa akimletea chakula bibie. Inatakiwa ule ili upate nguvu kwa ajili ya jioni, labda nife, niamini utakipenda hiki chakula. Bibie akamtemea mate mchizi. Ghafla kengele ikagongwa huko. Bibie aliposikia tu akataka kupiga kelele, akazibwa mdomo na mchizi, akaung'ata ule mdomo. Mwana akapiga kelele kinomu na mbiwa, msaada, msaada. Mchizi akakimbilia tap chap na kwenda kumziba mdomo wa bibie, kisha akaenda kucheki nani anaingia. Mchizi akaja hadi sebleni, ili amefungua mlango tu akaingia Sam. Nilitaka kukupigia simu lakini bahati mbaya simu yangu imeharibika bana. Sam akamwambia kuwa anataka kulala hapa nyumbani, lakini mchizi akajiuliza kinoma, ni kama alikuwa hataki mwana baki hapa, lakini mchizi hakuwa na namna yoyote zaidi ya kumwonyesha chumba cha kulala tu. Mchizi akaenda kwenye chumba chake na Anderson akapanda zake juu. Olivia yupo hapa amekaa na waza mwenyewe tu kuwa hawezi kumpigia simu Elma. Moyo unataka mpigie lakini akili haitaki kabisa. Upande wa pili huku mchizi amerejea na kumwambia kuwa leo anapaswa kuwa mstaarabu na asifanye fujo kabisa. Mchizi alijaribu kufanya yake, lakini ghafla mlango ukaguswa, ikabidi aende kutazama nani ametikisa mlango. Alipotazama hakuona mtu. Wakati huo mchizi ndio anaingia chumbani kwake, anahema kinoma. Anderson akaja hadi chumbani kwa Sam. Unatafuta nini kwenye hii nyumba? Mbona unazunguka zunguka? Mchizi alikuwa ameshikilia kisu mkononi, akaanza kuwashu na mbiwa. Alipambana sana yani. Mwisho Sam akafanikiwa kumzimisha Anderson pale chini, akatafuta funguo ziko wapi, akaenda moja kwa moja hadi chumbani kwa Anderson kumsaidia Elma. Bibie alimshukuru sana Sam wakati anapatiwa msaada na kumwambia kuwa kuna mwanamke mwingine amefungiwa humu ndani. Watu wa huduma ya kwanza wakaja na kumsaidia Valentina, bidada ambaye alikuwa amefungiwa kwa muda mrefu mle ndani, na kumshauri pia bibie naye aende hospitali ili akapatiwe matibabu. Alimshukuru sana mchizi kisha akapanda ndinga. Sam amekuja moja kwa moja kukutana na Anderson tena. Mchizi amefungwa mnyororo kinoma. Ghafla Emma akaingia pia. Unafanya nini hapa? Ulipaswa kuwa hospitali ujue. Nimekuja kuonana na huyu mpuuzi na huu ndio mwisho wako. Unajua kwa nini nilikuja karibu yako? Nilikuwa nakufanyia upelelezi kwa muda sasa. Sikuwa na lengo la kumuumiza yule binti wala Elma kwa sababu nawapenda. Nilikuwa natamani tu kila muda kusikia sauti zao. Funga bakuli lako. Mimi nilikuwa natamani kusikia sauti zao tu. Jamaa alijitetea kinomu na mbiwa, lakini hakuna kitu ambacho kilibadilika kwa Elma wala Sam. Mwisho wakajichenga na kumwacha mchizi pale ndani. Muda kidogo askari wakafika na kumchukua mchizi wakaondoka naye. Leo Elma anamshukuru sana Sam kwa kumwokoa kutoka mikononi mwa yule shetani. Akaeleza namna ambavyo mambo yalikuwa yanafanyika. Siku moja Olivia alimweleza namna ambavyo rafiki yake Valentina alipotea baada ya kwenda kumsalimia mpenzi wake, na wote wakaamini kuwa mpenzi wake itakuwa anajua wapi alipo. Elma na Sam wakasema mchizi atalipia makosa ambayo aliyafanya. Ghafla Olivia kaingia. Kwa hiyo sasa hivi mmeshindwa kabisa kujificha hadi mmeamua kufanya hadharani sasa. Ningekuwa nimekufa wala hata ujali kabisa, eti nina rafiki wa kweli wala hata hukujali. Kisha Elma akasepa zake. Mchizi kabidi amchane Olivia. Unajua rafiki yako alikuwa ametekwa wala hukulifahamu hili. Unaongea nini sasa? Unatakiwa kumuomba msamaha, yote unayoyafanya sio mazuri. Kisha mchizi akasepa zake. Mama pole, sikujua kama umepitia hii changamoto. We ni rafiki yangu, sikutegemea kama ungenifanyia hivi. Olivia aliomba sana msamaha unaambiwa. Mwisho shoga yake akamsamehe. Haya maisha bana, sikutegemea kabisa kama kuna binadamu mwenye roho kama hizi. Kumbe ndiye alikuwa ex wa Valentina. Kiukweli napaswa kumshukuru Mungu sana, maana kwa ile hali sikutegemea kabisa ningekuwa salama. Hadi hivi sasa siamini kama Anderson ndiye amefanya vile. Leo Valentina amekuja kumshukuru Elma kwa kumsaidia kupata msaada. Siamini kama Valentina umerejea salama, ngoja nikakuitie Elma. Sam amekuja chumbani kwa Elma huku anataka kumuaga kuwa anaondoka kurejea Abuja, maana kazi iliyomleta hapa Lagos imekamilika vizuri. Lakini akamwambia bibie kuwa kama hataki aondoke basi akubali warejeshe uhusiano wao. Bibie alikubali kuwa mchizi asiondoke kabisa. Kwa hiyo nitabaki kwa ajili yako bibie. Mchizi akampa busu la upendo Unaambiwa kisha mapenzi yakazaliwa upya tena. Asante sana mtu wangu kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Zurio TV. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV. Mimi naitwa Rio.